Kipengele kingine ni fao la utengamao wa ujuzi, yani vocational rehabilitation. Kinachofanyika ni kama mtu amepata ulemavu ambao unamsababisha ashindwe kufanya kazi aliyokuwa nayo mwanzoni, basi anapewa ujuzi mbadala kuhakikisha kwamba anaweza akaendelea kufanya kazi mbadala. Na fao lingine ni fao la utengamao wa kijamii, social rehabilitation. Sasa sisi kama mfuko tunalitoa hili fao, lakini tutakuwa tukilitoa kupitia ruti za hao ambao mko hapa leo, aidha ni wakufunzi au ni practitioners moja kwa moja kwenye vituo vyenu ambavyo mnavifanyia kazi. Hivi vipengele viwili vya fao la utengamao ndio ambavyo hatujaanza kuvitoa, na kimsingi kikao kazi hiki ni moja ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba fao hili tunalitoa. Taratibu za kisera za kulitoa fao hili ziko katika dakika za mwisho kabisa, kwa maana kwamba waziri wetu mwenye dhamana ameshazipitisha kanuni za namna ya kulitoa fao hili. Sisi kama mfuko tayari tuna miongozo ya namna ya kulitoa fao hili, na baadhi yenu mtakuwa mlishiriki wakati wa mchakato wa kuandaa miongozo hii. Kwa hiyo sasa tunaanza kuandaa ule upande wa human resources ili kuweza kulitoa fao hili.
Kuna ugeni wa haya mafao ambayo tunayokusudia kuyapanua wigo wake, vocational rehabilitation na social rehabilitation. Tumeona kwamba ni vyema tukawakusanya hawa wadau wanaotoa huduma hizo ili waweze kujua mfuko una malengo gani, lakini dira ya mfuko katika utoaji wa hizi huduma za utengamao. Na lengo kubwa ni kuwezesha mfuko uweze kutoa hili fao la utengamao kama vile ambavyo ilivyokuwa imekusudiwa. Naomba niwahakikishie kwamba Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi imekuwa ni moja ya taasisi ya mfano, kwa maana ya kwamba tumejipanga vya kutosha pale ambapo tunapotaka kutoa huduma zetu kuwashirikisha wadau kwa kadri itakavyowezekana.
Unapokuja kwenye rehabilitation, usiangalie tu ile condition ya mteja ambao unamhudumia, look at it in a broad way, ili unaweza ukachimbua na mambo mengine ambayo yanaweza kumsaidia na akawa na umuhimu kwa wateja kama hao.
Una assess neurological issues, unaona iko sawa, lakini yeye hataki kukupa ushirikiano. Unaweza kukuta pia lengo lake sio zuri, lengo lake ni kutumia vibaya pesa za mfuko. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana wakati wa kuassess hawa wagonjwa. Tuhakikishe kwamba tumeangalia, je, huyu mgonjwa ana psychological issue au mgonjwa ana kitu kinachoitwa malingering.